Sina pesa ya kulipa nini?
Bill.
Bill. Nijue, oh, she came for love, for what ama nini. Akasema leteni hiyo bill. Bring the bill, baby. Nilikuwa nimekunywa, I think nilikuwa nimekunywa 22,000, nilikuwa nimebakisha 40 4800.
Mhm.
Akalipa.
We, umepata sonko.
Tukatoka hapo nje.
Mhm.
Akanitumia 12K. Ngoja.
What?
Yes, she did.
Hey, the girl is heavy now. Uh-uh.
Akaniambia let's go home, let's get home. Mi nikakuwa nikamwambia hapana, siendi kwa nyumba, naenda kwa Mr. Right. Juu siku anataka ajue penye mi naishi. Akaniambia na watu huko, tunaenda kwangu. Nikamwambia kwenye Big Chedha analipa. Akaniambia huyu amelipa nini? It's barely a month, ni hamia hapo. He only sent me 22,000. Nikamwambia it's just a bill that nimekunywa. Tukaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba akaninunulia pombe na akanipiga. Alinipiga juu alikuwa ameita my friends.
Mhm.
So nikaona aka nako kako na revenge. Wacha niite marafiki zangu. Nikapigia Mr. Right, nikapigia Cartoon 47, nikapigia DJ Mo, nikapigia Size 8. These people I called them. Wakatumana, nikakujiwa, akaambiwa fungua mlango ama tukate. Hakuwa anataka kufungua, alikuwa amenifungia bedroom. Akaniambia my friends zako wako hapa, toka nje uambie uko sawa. Nikamwambia natoka nje. Nilienda bila viatu. Hata viatu yangu saa hii iko kwa Kate. Viatu. Hao wana Eh!
Alikuchapa?
Hebu angalia macho.
Uli, hebu ngoja. Peter, ulimtomba?
Hiyo ndio ilikuwa vita yetu sasa main.
Ulipewa mzigo ukakataa ama imekuwaje?
Nyako, hata wewe nikuulize, hata wewe ukiletwa saa hii video yako ama lakini kile najua Big Daddy ndiye alionyeshana mboro. Yeye alionyeshana akiwa amelala hivi akainua nini. Na nataka kudea Big Daddy.
Hebu niitie huyo mtu cha ukimwi tafadhali.
Cha ukimwi, cha ukimwi alioneshwa nini?
Don't mind. Thank you.
Alikuwa na night dress ya pink.
Mhm.
Akainua tu hivi kumuonesha the part. Lakini hakuwa huyu Steve Nice, huyu ameingia hapa.
Huyu ako na dona ako level 37. Ati pilot.
Nyamaza, akona do, yes.
Pilot uko level 37 kama Nyako, useless woman.
Na alikuwa
We, pandisha hiyo level ama kieleweke. Ni tukuweke kofi ya nini ya ujinga hapa ati level 37 ati una fly na.
no.
What is level 37?
Wewe mwenye
I'm
ngapi wewe?
story. Endelea na we koma.
Wewe.
Endelea na story.
Sawa. Huyu Steve Nice best yake anaitwa Stacy, alikuwa na chat na Kate. Akamwambia I just want them cash but I need Peter more. Mimi nikamwambia baby, get me the phone. Niliposhika simu mara ya kwanza hivi nilifungiwa, alinifungia kwa gate. Like unajua gate yao.
I need to spend more time on TikTok. You know, yesterday I was sleeping. I went to bed and my phone was ringing. Where are you? I'm sleeping. Hmm? I sleep in the night, guys. I enjoy my sleep. The glass broke inside the sugar, not on the porridge, in the sugar. I think I'm going to throw the whole sugar away. I'm going to get rid of it. You be 40 reason why I love you. No, no, no. Si, tupigeni story. Siweke music. Tupigeni story. Yes, so guys, I woke up to a lot of things going on on TikTok Kenya. I just want to assure you that the real content creator remains Nyako, Queen Mother on Kenyan TikTok. And the real king of the Nigerian platform remains TikTok King. Okay? So hii vita ni kama ya Temu na Zara. Temu trying to get Zara out of the way. Sawa. Asanteni sana. And the kingdom, let the best kingdom win. Yeah. We set the pace and others copy. Others are copycats. 1, 2, 3, 4. Nilisikia my king was looking for me yesterday. I was not available because, guys, we agreed with my king I will be available for him from Monday to Friday. Then weekend, I can do what I want with my life. But it's like King has not made up his mind. He wants me to be available all the time. Anyway, we will talk. We will talk. We will talk. I will talk to the king so that I know how much availability I should give him. Mlinitafuta. King anakutafuta. I was not on TikTok. I was not on TikTok. Uma, Queen Mother is here. Inauma. The one who came up with the idea is here. Inauma. Queen Mother. Ah, the real Queen Mother. Others are copycats. Copy, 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 copy. Eh? Huyu ni Sudo. Let me block your nyash. Block, confirm. Get off my face. Enda ukatafute mamako. Do I look like your mother? Wait, wait. Moderator, block any negative comments. Block, block. Sukuma punda kwa mteremko anguke huko. Haituhusu. Kamba Pretty. Go and advise your mother. Sawa? Go and advise your mother. Wachana na mimi. I'm coming back to TikTok 24 hours. When my king just say, "Nyako, Nyako, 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 Nyako," I'll be there for my king. Yeah, my king was looking for me yesterday and I was nowhere to be found, guys. I was tired. I was not online. What about job? Nyinyi ndio mtanifanyia hiyo kazi. I must not tell you my plan. Sawa? I must not put my plan on your table for you. Nyinyi ndio mtanifanyia hiyo kazi. Si hata TikTok ni kazi. Who told you TikTok is not job? Kwani TikTok watu wanatafuta mawe? Kwani TikTok watu wanatafuta mawe? I lived with TikTok for 2 good years without social help. We unajaribu kuniambia nini? What about the job? What about TikTok sio kazi? And I have to train myself to sleep during the day and be active in the night. I have to switch this clock of TikTok. I must look for these coins like everybody else. So now, wow. The way I'm starting to meet gifters. Hey. TikTok Kings ya kuna gifters. The way I'm starting and the way they have started following my nyash. Welcome to our community, Nyako. We are destiny helpers. In case of anything, Nyako, just contact me. Temu, Zara, Zara, Temu.
Guys, I'm a gifter. I'm a gifter. Yeah, when I enter live, I fly. Yes. I'm almost becoming level 37. I have 7 lions to close my eyes and throw and celebrate level 37. And join my fellow Nigerian heavy gifters. I'm a gifter. Hii vita ni ya Temu na Zara. Abeg. Huwa mnasahau mimi ni gifter. Hii vita ni ya malevels. Let me screenshot for you how many coins I have to reach level 37. Let me screenshot for you. Ndio mjue nimebaki na coins ngapi. I have 7 lions to throw. 7 lions to throw and become level 37. Yeah, guys, uzito ya TikTok ni level. Uzito ya hii platform ni level. Are you a giver? Do you give or you are just a taker? Take, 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 take. I am a queen that gives. I am a queen that is a destiny helper. Yeah, those are my what? My qualifications to be queen. Sawa, the real queen. Not just queen, queen. What level, what happens ukifika level 37? Mama yako atakufa. Your mama is gonna die when I reach level 37. Mpigie simu mwambie nimesema hivyo. You want trouble. You are looking for trouble where there is no trouble. Wacha niweke nyimbo nisikize nyimbo. Then I clean my kitchen. I do my dishes. Destiny, you cannot take somebody's destiny away from them. Kila mtu apigane vita zake, guys. This is my destiny. You kithni, you ndekni, you do what? This is my destiny. Me to be a destiny helper. I have thrown, I've not received, I have thrown 5 lions in my kingdom. That is our emblem. Our agenda is to help destiny, to locate people who need help and help them. That is our agenda. Sawa? Yeah, hapo ndio tuko. A queen who goes to the field to do the work. Sawa? Temu versus Zara. Na mchukue mkaanalyze, kwani ni kesho? Really triggered. Let me block you. You don't need to be on this live. You uko level 0 kwanza. I don't need you. Confirm, choose. Go where you are, nobody's being triggered, yeah? Sawa? Vita ya Zara na Temu wachana nayo. Tembea, tembea salama, tembea, tembea na usiangalie nyuma. Hii vita ni ya Temu na Zara.
Day and night, from even the best.
Excited too early. Guys, I'm a TikToker. Sawa? I am a TikToker. I have always been on TikTok. I have done my things on TikTok. This TikTok platform is to connect with everybody, yeah? And anyone is free to go anywhere.
Sawa. No one is limited to do anything they want on this platform. So, without all this messiness going on, I can still remain with my content and just survive. Sawa. Without all this messiness going on. Peter Kioi, ulishapata simu? Peter Kioi naye ndio mwingine. Another messy one. Nyako, do you want a surprise from me, honey? Yeah, Kiki, give me the surprise, baby girl. Give me the surprise. Surprise me, oh, surprise me. Surprise me, surprise me. Peter anataka kunitomba. Peter sema.
Mambo Kinene, nimekumiss.
Hebu fungua kamera. A man without teeth.
Nimekumiss. A man without it, lakini unamtaka mjulusi yake kumanyoko.
Hebu fungua kamera.
Unataka kuniona?
Mm.
Umenimiss?
Yeah, we have unfinished business with Peter Kioi. Niliwaambia unfinished business.
Lakini acha niachane na huyu mwanamke huyu nampendanga. Acha niende zangu.
Hebu fungua kamera wewe mjinga.
Sawa, nafungua ni nini? Si wache niamke hata. Acha nitoke basi kwa bed. Haya.
Kwani mboro bado imeamka?
Imesimama.
Na hii picha ya nani iko kwa profile yako?
Unakasirika nini na ulikuwa unanipostia wanaume? Usiniletee upuzi.
Eh. Haya, fungua kamera basi.
Unitaka mwanaume mwingine na unanitaka bado.
Hebu fungua kamera Peter, kaende kaende. Mimi sitaki ujinga.
Nafungua. Nichukue stand. Oh my goodness. Aka leo katanimaliza.
Nitakumaliza wapi?
Nataka kuniua, si ndio? Nakujua.
Mimi sitakumaliza Peter.
Usiniue, nibakishe tu popote. Acha nifungue. Oh, okay, nimefungua.
Nyako, you forgot your worth. Yeah, very quickly. Nobody's worthy kwa hii platform. Sawa? Thank you. Jaboma, welcome. Jaboma, how are you? How are you, baby boy?
Na niko na chai ya Jaboma.
Peter sema.
Na muhogo. Na kumiss, na meet when
Mi nitakuja Christmas, Peter. Hebu nikuulize. Nime scroll scroll TikTok. Nini imehappen tena? What has happened?
Kenya imehappen.
Ulitomba Keta alafu ukamfukuza tena ama?
Wewe niacha wewe. Nimemtomba wapi?
Unaona ukilingana simu ati hii simu ndio hiyo simu iko na mboro ya Big Chieta.
Sijamtomba. Nyamaza, iko na kila kitu naenda kutumia.
Nitumie first hand nisherekee kwanza. Tumeshika mwizi.
Ukaja Kinene na kumiss.
Peter ndakamkrisi.
Simu ndio hii, si eti kwamba haiko, ndio hii.
Nitakuja kwani uko na password ya hiyo simu?
Unajua nilikuwa nimejifanya nimelala hivi. Alafu nikafungua macho, akachange password mara mbili. Ya tatu sasa mtoto wake, unajua mtoto wake ananipenda sana. Nikamwambia, amesema sina password na nimefungua aje? Nyamazeni. Akaniambia, mtoto ndiye aliniambia kwanza. Aliniambia, "Daddy, mama amechange password. Lakini najua." So akatoka akaenda, I think alienda kununua kitu, akaachia mtoi simu. So ni mtoto alinifungulia.
Mtu
Fungua zaidi bwana. Msiniletee ujinga comment section, sio mimi.
Mtu ndiye alikufungulia simu.
Ya, ni yeye alinifungulia, sio mimi.
Alafu kukaendaje?
Alikuwa anaongea na Big Daddy. Big alimpigia simu akamwambia
Sema Big Chieta, sema Big Chieta.
Big Cheza. Akampigia.
Ama cha ukimwi.
Alipompigia Bigi ndiye alipiga huyo Big Cheza.
Wewe usiite huyo mtu hapa hivi.
Okay.
Nimesema cha ukimwi ama Big Chieta.
Sawa mbwa.
Thank you.
Ukimwi.
Ebo, hapo sasa.
Sasa alikuwa anaita Steve Nice babe. Wakati alikuwa na chat tu. Lakini Steve Nice alikuwa anani screenshotia messages ananitumia.
Nani alikuwa anaita nani babe?
Ni Kate alikuwa anaita huyu Steve Nice.
Ah, kwani amechanganyikiwa?
Ah, hata Big Cheza anaongea hapa na alikuwa ameitwa umbwa kwa simu.
Ebu endelea. Ebu tupatie hiyo binzari.
Sasa alipokuwa na chat, alikuwa na chat. Akamwambia I'm not going to back to that person and if I'm going there, I'm going there for nini? For money. The small cash. Alikuja kwa kitu ilifanya tukutane na Kate, watu hawajui sasa. Kitu ilifanya tukutane na Kate. Nilipost video ya Kate akipigana na demu mwingine anaitwa Frida. Nikampost. Akaniambia vuta hiyo video, have some sympathy with me. Nikamwambia which sympathy? Vuta hiyo video, I am at my lowest. Nikamwambia sivuti, wewe kuja uvo penye niko. Akaniambia na come. Akakuja mpaka kwa club, nilikuwa Spinners. So that night kukakuwa na, akakuja, kitu ya kwanza alifanya, aliniambia, akavuta hii picha unaona kwa DP, akavuta profile, akavuta all the videos, akaniambia you're busy moving on and I never moved on and you moving on with a woman mwenye mimi nachukia. Nikamwambia I can never move on with a woman that you love. Akaniambia leta hiyo simu, akaninyang'anya simu, akanichukua tu hapo vizuri, akanipeleka mpaka kwa nyumba.
Kwake.
Yes.
Ehe.
Mind you, penye amechukua nyumba na mimi ni opposite.
Ah?
Hapo yes, ni opposite. Airways na pande nyingine hapo ndio alichukua nyumba karibu na Lexus. So nikamuuliza, what do you want from me? Akaniambia I want some goodies baby.
I want some mboro.
I want some goodies.
Alafu
Sasa hiyo siku kwa club, hiyo siku
chezeni na live goal guys. Ah ah. Watu unajua tunaelekea 4000.
hiyo siku Guy, tuko wengi man. Hiyo
Hebu chezeni na live goal.
hiyo siku kwa club sina pesa ya kulipa nini bill.
Bill.
Nijue, oh, she came for love for what ama nini. Akasema leteni hiyo bill. Bring the bill baby. Nilikuwa nimekunywa, I think nilikuwa nimekunywa 22,000, nilikuwa nimebakisha 40 4800. Akalipa.
We, umepata sonko.
Tukatoka hapo nje. Akanitumia 12K. Ngoja.
What?
Yes, she did.
Hey, the gun is heavy now. Uh-uh.
Akaniambia let's go home, let's get home. Mi nikakuwa nikamwambia hapana, siendi kwa nyumba, naenda kwa Mr. Right. Juu siku anataka ajue penye mi naishi. Akaniambia na watu huko, tunaenda kwangu. Nikamwambia kwenye Big Chedha analipa. Akaniambia huyu amelipa nini? It's barely a month, ni hamia hapo. He only sent me 22,000. Nikamwambia it's just a bill that nimekunywa. Tukaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba akaninunulia pombe na akanipiga. Alinipiga juu alikuwa ameita my friends. So nikaona aka nako kako na revenge. Wacha niite marafiki zangu. Nikapigia Mr. Right, nikapigia Cartoon 47, nikapigia DJ Mo, nikapigia Size 8. These people I called them. Wakatumana, nikakujiwa, akaambiwa fungua mlango ama tukate. Hakuwa anataka kufungua, alikuwa amenifungia bedroom. Akaniambia my friends zako wako hapa, toka nje uambie uko sawa. Nikamwambia natoka nje. Nilienda bila viatu. Hata viatu yangu saa hii iko kwa Kate. Viatu. Hao wana Eh.
Alikuchapa?
Hebu angalia macho.
Hebu ngoja. Peter, ulimtomba?
Hiyo ndio ilikuwa vita yetu sasa main.
Ulipewa mzigo ukakataa ama imekuwaje?
Nyako, hata wewe nikuulize, hata wewe ukiletwa saa hii video yako ama lakini kile najua Big Daddy ndiye alionyeshana mboro. Yeye alionyeshana akiwa amelala hivi akainua nini. Na nataka kudea Big Daddy.
Hebu niitie huyo mtu cha ukimwi tafadhali.
Cha ukimwi, cha ukimwi alioneshwa nini?
You don't mind. Thank you.
Alikuwa na night dress ya pink. Akainua tu hivi kumuonesha the part. Lakini hakuwa huyu Steve Nice, huyu ameingia hapa.
Huyu ako na dona ako level 37. Ati pilot.
Nyamaza, akona do, yes.
Pilot uko level 37 kama Nyako, useless woman. We pandisha hiyo level ama kieleweke.
Na alikuwa
Ni tukuweke kofia nini ya ujinga hapa ati level 37 ati una fly na.
amen.
What is level 37?
Wewe mwenye ngapi wewe?
Story. Endelea na we koma.
Wewe
Endelea na story.
sawa. Huyu Steve Nice beste yake anaitwa Stacy, alikuwa na chat na Kate. Akamwambia I just want them cash but I need Peter more. Mimi nikamwambia baby, get me the phone. Niliposhika simu mara ya kwanza hivi nilifungiwa, alinifungia kwa gate. Like unajua gate yao lazima uweke kifuli, si ndio? Akafunga. Lakini shetani kulikuwa kunanyesha. Akiwa na beste yake nikamchat nikamwambia hivi. Hivi ndio niliambia Kate.
Hebu toka tusome. Sijamaliza mambo ya drama, si yuko nikuache kama umenifanyia all this. Nimekufanyia nini? You just don't know. Naomba tu pombe, fanya kila kitu. Ah, okay. So the lady wants mboro.
So mimi nikamtext nikamwambia akuje aniletee pombe. Akaenda kanunua akaniletea. Nikiwa kwa live sasa ile ni nakunywa nikaingia live. Akaniambia usiingie live kwa nyumba. Do you know the reason? Because of you supporters. Hakutaka Peter na Kate wajulikana kwa pamoja, ndio asubuhi anichambe mtumie do. Na mimi nikaingia makusudi, akaend live, uliza watu wa comment section. Akaend live peke yake, live yangu.
Cha ukimwi, cha ukimwi.
Si cha ukimwi, Kate akaend live yangu.
Aso, okay.
Uliza comment section of I'm lying. Hata mtoto alikuwa analia. Akaend live. Baada ya kuend live sasa nikasema I want this phone because this phone has some information that I want. Nikaambia mtoto anifungulie, mtoto akanifungulia. Mtoto kunifungulia na akaniambia, "Daddy, mama alisema umekufa. Kwa nini ulikuwa umekufa?" Nikamwambia mimi nimekufa, ndio huyu mimi basi nimekufa.
Ya moto. I'm sweating.
Alimwambia hata sister yake aliniambia I love my sister not you. Nikamwambia there's no problem, let me move. Na mtoto akaniambia daddy, unataka kukufa tena?
Daddy want to die again. Aha.
Saa 5 usiku akasema anaenda kununua machungwa, so ndiye alitoka.
Saa 5 mtu anaenda kubai machungwa.
Lakini sasa unajua alikuwa anatoroka na mtoto, unajua amezoea kutoroka, ndio aliona labda ndampiga because ana backup.
Ah. Okay.
Juzi alikuwa na backup lakini sasa hana. Stacy rafiki yake akakuja, anaitwa Stacy, akakuja.
Si, nani? Peter, wacha nitangaze biashara hapa. Guys, connect with each other. Connect, connect, connect. Tukisikia udaku, we are 5,000 people listening to the tea. Connect with each other down there. Aya, endelea.
So mimi nikaambia mtoto yes, nakufa. Mtoto akaniambia ukikufa usikae sana. Hivyo ndio aliniambia mara ya mwisho. Unajua mtoto yaani ajui maana ya kukufa, ajui maana ya kufufuka. So akaniambia ukikufa usikae sana. So I knew the baby was telling me usipotee.
Ah.
Kwa nikawa nimeshika simu ya mama yake. Mama yake akatoka kwanza akaenda kununua machungwa, nilikuwa nimeshika simu. So Akafunga gate ndio nisitoke. Bahati mbaya akafungua akikujia sweta, hivyo ndio nilitoka. Mama yake amenipigia mpaka saa 9 asubuhi. Hata I am sure mama yake ako kwake saa hii.
He?
Na simdanganyi, nilimwambia leo ndakurudishia simu jioni. Period. Na namrudishia, na shida na simu.
Chukua information yote zile tunahitaji, alafu mrudishie simu.
Najua kenye Najua kenye mimi nitampatia. Mimi kinanisha kudanganya.
Eh.
Ndampea simu. Sina shida na simu.
Chukua ile information yote tunahitaji alafu mrudishie.
Namrudishia, imagine. Lakini kitu moja Ginene, si mimi nimekuja nimetukanwa, nimeambiwa maneno yote. Sasa wacha ikuwe my time, na naomba watu wanipee time, okay? I take it slowly.
It's our time.
It's our time to shine.
Yes.
Lakini unajua ulimuona
I did.
wewe na Mwiti na Jiji Dola mlimuona.
But aliingia huko kudu, kusema tu kweli, aliingia huko kudu.
Alitaka kutrend na kunifilisha.
Ah.
Unajua Kate ajui hata kwa nini hawezi ingia live. Alipolala nilichukua hiyo hiyo picha yake nikapost. Alafu nikaweka private, hakuna mtu angeona. So, lakini TikTok ingeona. So akabaniwa live.
Ah?
Mpaka date 23 na mdee anaweza tuma 50,000 sahi, mwambieni aingie live.
Eh?
Nilipost picha, nilikuwa nimejifanya nimelala, nikapost hiyo video yake.
Unasema kaende kaende. Huruma ni estate.
Ah, kwani Na ujue penye niko na mahali yuko, it's only 2 kilometers. Mwambieni akuje nimtumie location, live location. Akuje na mtu mwenye anataka kwa hii dunia.
Akuje na Big Chieta.
Akuje na Big Cheza cha ukimwi. Kwanza Big Daddy ametukana huyo Big Cheza.
Wacha kumuita Big Daddy, muite cha ukimwi.
Na ukimwi.
Yes.
Ametukanwa huko. Alafu acha nikwambie kitu moja. Big Cheza, sio wewe peke yako umeoneshwa, mko watu 10 na wote ndaweka hapa. Hata Jabilo.
Hebu tu dance kidogo Peter. Unapenda nyimbo gani? Mm? Pewa, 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 pewa.
Power. Niekee power. Usiniekee pewa, niekee power ya Mbosso.
Uta dance.
Aiye, kwa nini si dance? Kwani kesho?
Amka to dance. Today is our day. Amka basi to dance, Peter.
Naam. Nasikia na kuintroduce leo. Unajua wewe ndio mtu wa kwanza mi hupenda kuupdate. Wacha ni kuintroduce mama. Uniambie kama nimechoma sawa na wachana naye saa hii. Kama sijachoma uniambie hujachoma. Saa hii tu si kesho. Kama nimechoma niambie hapa umechoma, ndamwacha. Kama sijachoma niambie sijachoma la.
Tap tap screen, guys. And you have the host.
Usikasirike. Aya, niambie kama nimechoma.
She's pretty.
Oh, you recommend?
She's a baby girl, yeah.
Kama sijachoma niambie sijachoma.
Peter, na huyu ana kadoli. Unaweza mkunja kweli kama samaki.
Allah. Si hata saa hii unajua niliambiwa ni delete namba yake nivute nini, lakini ilikuwa kwa kichwa. So nimesave tena na nikampigia, tumeka kwa call for 2 hours now. Hata hajaamka. Na huyu alalangi mchana, anaamka usiku. Huyu anaamkanga mchana anaenda job.
Hiyo ndio.
I'm no longer dating a bat. You know, bats sleep in the morning in the whole day and wake up at night.
The night, yeah.
I'm no longer dating a bat. Sai I am dating a real human. Yeah, na mashini ndio hii. Nitaifanya live wakiona.
Utafungiwa nini account?
Nini? This is not a bank account. This is a TikTok account.
Niko na account 76. Watafunga ngapi? Watafunga ngapi? Huyu Menes. Menes, ulitaka kuweka kwa box, ni vile sitaki kuweka story yako hapa juu wewe bro. Kama kuna ma brothers hapa TikTok ni
Hebu hizo videos ni za watu wangapi?
10.
Nani na nani na nani? Hebu wataje majina. Tukae rada.
Kwanza Big anafaa, Big Chedha anafaa kwenda
Wewe aita huyo mtu cha ukimwi. Thank you.
ya ukimwi, anafaa kwenda kuongeza inches. Haina haja.
Ako na mboro imepiga kona.
Hata wewe unajua ni matumbo. Nilikuwa naangalia tu hivi.
Ako na mboro imepiga kona.
Ni matumbo tu. Ni matumbo. Hakuna kitu kingine hapo. Na mimi unanijua Ginene, sijawahi anika mwanamke uchi yake. For 10 years I've known everybody on the internet. Kama hutaki kutrend sijawahi kuanika. Lakini leo kaeni rada sana. Kaeni hapo Twitter ya Ginene ya Kioi.
Au tupati majina?
Majina nikikupea sahihi chai itakuwa imeoza. Siwacha nikupea kama surprise. Wewe ndakupea. By the way ndakupigia.
Sawa. Sawa. Na Kate sahi ako wapi?
Yako kwake.
Analipiwa rent na nani? Who is paying the rent?
I was the one to pay rent. Hata ni ijajazwa hiyo agreement ijajazwa. Mimi nilimwambia
See, I thought Steve Nice took over everything, ama?
what yeye anaitwa babe, yeye anaitana sister. Sasa unajua rent italipwa.
Si Steve Nice.
Unaweza anaitwa babe, alafu yeye ana reply, "How are you my sister?" Unajua hapo kuna makasiriko.
Okay. Now, what's the role of Big Chietha kwa hiyo relationship?
Ilikuwa ni clout chasing, lakini ikaenda too far. Bahati mbaya.
Ah.
Unajua nilishikwa hivi nikaulizwa, "You are busy moving on and I am not." We, ilikuwa moto.
Kate cannot get over hiyo mboro yako Peter. Hata aende Timbuktu arudi. Hawezi. I said it.
But nikuulize, mbona unamuona asiki? Of all the people who unamuona?
Kwanza mimi aliniudhi, nilikuwa namuona hapa kwangu namfukuza. Hata kama ni clout chasing. You don't do that.
It was low, right?
Hmm?
It was low.
It was very low. That was below the bar. Who chases clout with cha ukimwi?
The bar was not there.
Surely. So, jobless, useless, stateless.
Acha sasa nikwambie kwa nini walikosana. Wacha nikuelezee kwa nini.
Yani mtu bila mtu ana title ako nayo ni
Wacha nyamaza. Wacha nikuelezee kwa nini waliwachana na Big Chedha na Cloud. Sasa Big Chedha cha ukimwi alifungua live.
Ati NYAKO nyamaza wewe, nitakufinya. Try to tell me to keep quiet. It's not your problem.
Sasa ni hawa
Quit if you cannot listen to me. Quit.
hawa nani wanaingilia mambo yetu?
Endelea Peter.
Hawa watu nani wanaingilia mambo yetu sasa? Nyinyi connect comment section, acheni upuzi. Sasa nikuulize, unajua Big Chedha alifungua live akasema amepata green card. So best yake akamwambia huyu atakuja Kenya sasa kuletea ile real ukimwi. Ndio maana yake.
No, no, no. Big Chietha never got green card.
So hakupata, alipata work permit.
Alipata work permit ya 100 years. He will work in America until he becomes toothless. Sawa? America needs workers.
Unajua alikutusi akakuanika, ndio maanake nilimtusingi. So alisema kama ananifanyia revenge, not me. Baby, I don't move on. I upgrade. Bro, I upgrade. I don't move on. I just upgrade. Hata kiss nilishikwa kwa lazima man, hujui. Ikabidi ni comply. Ili najua TikTok was there live. Eh, wewe hujui, mateso nimepitia. Nimekwambia angalia macho yangu, angalia.
Kwani mlipigana?
Kupigana ama kupigwa wewe na huwezi fight back.
Ah?
Huwezi.
Both of you are violent.
Yeah, she,
People connect, connect, connect with each other there. Connect, connect, and you follow the host too. Connect, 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 connect. Ah, Lady S, how are you? Connect, connect, connect with each other. Connect. Our goal is to connect with each other here, guys. Connect. Follow for follow. Connect, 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 connect. Kama mtaki kutuma money gun, you connect. Connect with each other, guys. Tukisikiza hii chai, hii chai ni tamu. Na kama penzi ni chupa ya no. Guys, mimi sitawahi pendana na Big Chietha. Come rain, come sunshine. I told you guys I will never heal from what he did to me. And it is what it is. You will not force me to respect somebody who never respected me. I'm sorry if that is how you feel. I will never respect somebody who disrespected me. It doesn't go that way. You command respect, you give other people respect too. Thank you, thank you. And meanwhile, you come to the box match today at TikTok Kings Live. I am still the queen there. I am still representing Kenya, and I am still looking to connecting the whole world with Kenyans, guys. Yeah, when you come there, you know what to do in order to land in the box. Yeah. You follow TikTok rules, you do what you're supposed to do, and you land in the box. So simple as that. Sema Peter Kioi.
Angali, but, oh, nashuka one minute because I'm going to my TikTok inbox and I sent you, then I come up.
No problem. Okay, meanwhile, we listen to music. Nyako. Mtu ameandika nini? Wewe ndo sasa Harambee Star wetu. Yeah, Queen's Read Beauty. Hi. Guys, I'm so sorry I didn't show up yesterday at TikTok King's box. He was looking for me. I was nowhere to be seen because normally we communicated with each other and he told me, "Nyako, today I am conducting official box matches, so you don't need to be there." There is no misunderstanding between me and the king. We are still on our plan, and anybody can be a queen, guys. Nigerians have a million box matches on this platform, on TikTok platform. If you want to be a queen, you can just go to their boxes. We have Samakas, we have so many of them here. Queens, thank you. Yeah, we have so many of these Nigerian box matches. Thank you, Queen. So, if you want to be a queen also, Queens, thank you. If you want to be a queen, can you follow Queens for me, guys? Connect with Queen. If you see anybody sending me a money gun, connect with them. Nigerians are here to connect with you guys. Yeah, if you see anybody sending me a money gun or something, connect with them. It makes it easier to follow them. Yeah, connect, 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 connect. Let's go, let's go. We are waiting for Peter. Guys, we have a million box matches of Nigerians, and they are doing so well when it comes to coins.
These battle matches, battle boxes, official games, we have so many of them. Okay? So if you want to be a queen, you can approach them, you can be a queen also. This queen title is not limited to one person or two people. Everybody can be a queen. We are all queens and we are here to make the world a better place. Huyu sasa ni nani? Who is this? If I say I don't want to play a game, I don't want to play a game, guys. I am not a game person. I only play games where I know that I'm going to get out with something, you know? Not playing games for five coins. Tap, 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 tap. No, I don't do that shit. Connect, connect with each other, guys. Peter, where are you? Where is this Peter? Eh? Where? MC Chris. Hebu panda hapa juu. I can see you here. Hebu panda hapa juu. We pia nasikia uko na videos. Peter, Peter ako wapi? Na kama penzi ni chupa la bia. Connect, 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 connect. Connect. Ah. Connect. Big Chietha anani zoom. Anazoom mkunduo. Cha ukimwi, unazoom mkunduo. Move on. You command respect, give others respect, you get your respect. Mkunduo, Big Chietha, cha ukimwi. Hadija, guys, connect with Hadija.
Ukiambiwa I was not the violent one, iwezi amini.
Connect with Hadija.
Iwezi.
Sinaona akifight na demu mwingine.
Ubanga. Sasa achana na hiyo. I will send you mine. I'm still restoring everything. You'll see what is happening. You'll see what is happening. And people thought I'm the one fighting her. I don't know for what reason, but I never fought anyone.
Aha. So, what's the way forward?
Huyo cha ukimwi asikutishie. Jana alikuwa anapiga simu 100 akisimu.
Ati alikuwa anafanya nini? Anafanya nini?
Alikuwa anapiga simu 100 akisimp jana.
Akisimp wapi?
Ai, si kwake itakiitwa umbwa jana. Big Chedha, ulikuwa unaitwa umbwa jana na nilikuwa kwa bed. How do you feel about it? Nilikuwa tu kwa bed with my jeans, I was on bed. Wewe Big Chedha unikome kwanza. Ujue nitakuanika vibaya.
So, this story is about who, Peter? Mi sikuelewi.
This story is about that girl alinyonga na Big Chedha.
Huu ni demu gani huyo alinyonga na Big Chietha?
Alikuwa anakaa na Kate anaitwa Frida.
Ah, mi simjui.
So alipoenda akaenda kwa club. Unaona ile wimbo ya pewa pewa ulikuwa unaniwekea mimi napenda nunu. Mwenye hiyo song alikuwa kwa hiyo club.
Ehe, pewa pewa ndo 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 ndo.
So Kate alitaka huyo jamaa sasa mwenye hiyo song.
Eh?
Akaenda kule yuko. Huyo dem na yeye akajipeleka hapo. Hapo ndio fight ilitokea.
Alitaka huyo jamaa.
For long.
Eh.
Like money, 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 money. Money is the problem here.
Eh.
Hebu mnifollow nyinyi watu na mnipee breakfast. Sitaki hiyo story tena, hata nimechoka, nitaipost tu. Ndakuwa naye mimi, unajua mimi naye nakwanga random guy. Nitakuwa na post tu pole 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 mpaka mupige magoti wote. Nyinyi wote yenye mlikuwa mmeniekelea, Mtapiga magoti, I swear before God. Nitapost one by one.
Hebu tu describe hizo videos, ni videos zina aina gani?
Ah, Big Cheda kazi yake ni kwenda kunyonga kwa choo tu.
Yeah, hata mimi alinyonga na mimi kwa choo. That's true. That is very true. I can confirm that. You know me, I was new to that shit, so I didn't know what it was all about.
Imagine a man in America is telling a woman in Africa, in Kenya, "I want to go down on you, baby." Some people have big head without mind. And I want to go down with you. On you.
Hapo kwa kuconnect kwa choo ni ukweli. That's true.
Alikuwa anaenda kwa choo
That is true.
Kamboro akasimami, anang'ang'ana, anafanya hivi, Haikuwa inasimama.
Kwani siku hizi haisimami?
Alafu ubaya alikuwa ananyonga mtu mmoja ako kwa audio, yeye ako kwa video. Yeye anasema acha niko
Alafu ye uficha uso, ye uficha uso.
this time round hakuficha.
Akuficha, alisahau.
So unajua alikuwa amemwamini.
Ah. Mimi akinyonga na mimi alifunga uso.
Sijui alikuwa na mission kwako.
Mi nilikuwa naona tu mboro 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 imepiga kona hivi.
Unajua the problem with you, you never knew is that
Me, I didn't know this thing, so I was very, very
let me tell you something that happened to you. And I'm not simping to you, you know me. What happened to you, you are naive without knowing this person was sent by your friends.
Yeah.
He was sent by your friends, your own close friends. And hata wenye walicirculate video zako ni rafiki zako tu. Hakuna adui.
Of course. Not my friends. Those were just
People you know.
They were imposing as friends, but they were not my friends.
But all in all, a win is a win, mama. You won big time.
Mi niko tu sawa, guys.
Kwani nikuulize hata kuanzia tu it was 2015. Wewe umeanza kuchambwa lini mpaka sasa tuko 2025, 10 years ago. Sasa unaweza tishiwa na hiyo kweli?
Guys, connect with each other. Connect, connect. Watu hawana followers watoke hapa na followers.
They are not following me.
Connect with each other.
Hao watu wako wanifollow ama ni wachambe?
Watu si wana connect hapa kwa comment section.
Mimi siko kwa message, niko kwa guest.
Guys, mfollow Peter. Mfollow Peter, mfollow Peter. So what is the way forward na huyu Kate wako?
I think by the end of today, I will give my, unajua, when things happen so fast, you have to sit back, relax, and first think about it, right?
Yeah.
So I'm thinking about it, but by the end of today, I will give out my own side that I want to happen because it's sahi tu ni mimi. It is not on her to decide. Sahi ni mimi.
Amrudiani tena.
I will answer this question very well on a live stream. My own.
Kate anapenda mboro yako Peter. Usimnyime.
Kiza nikuulize, na kuna mwanamke mwingine kwa profile huoni?
Hmm?
Huoni kama niko na mwanamke mwingine kwa profile?
Ah, wewe wacha kutubeba akili kuna mwanamke mwingine. Kwani mboro iko limited kutembea?
Unajua hata wacha kusema hivyo, wachana na kusema Kate ananipenda. Hata wewe unataka iboro yangu, sio yeye, hata wewe.
Ah, mi nikikuja nitakula. Kwani ninasepa?
Sasa unakula ukiwa wapi?
Si nitakuja.
Sasa unakuja, kwani unanikujia mimi?
I'm not coming specifically for you. I'm coming to Kenya. Kenya is my country.
And when you coming to Kenya, are you coming to force me nikukule?
Angalia huyu. Ushakunywa pombe zako ati nikuforce. Wewe si ulinikwamia kwa hoteli Dubai ukitaka nunu.
Nilikuwa nakuchunga.
Nikilala karibu na wewe na swimsuit.
Kama kuna mtu unafaa kushukuru hii Kenya ni mimi.
Madubai.
Nimekuchunga hiyo muda yote.
Huyu this one was camping for Nunu in the hotel. Wewe utatuambia nini wewe?
Kama niliona
Ulitoka kwa hotel room yangu saa 7 za usiku umbwa hii.
kama niliona na sikukula, tulia onyi.
Peter, you will eat me, I will eat you, and then we close that chapter and we move on. Sawa?
Haiwezekani,
Hmm?
haitafanyika.
Ati Peter anajifanya expensive.
Guys, comment section. Mwambieni siku atanikula anipost, nimwaminie, ndampea mpaka simu arekodi.
I don't post vitu kama hizo, Peter.
Na mbona unasemanga kila siku unataka kunikula ai?
Kwani mimi ndo nakukula? Mimi niko na mboro.
Alafu mbona unasema you want to have me on bed?
Then shuka uende ukafungue live yako. Umenifuata nini hapa?
Pole, pole basi.
Hebu nichuni. Ambieni Big Chieta namchukia na familia yake yote na makuku na magunia na vifagio za kwao, namchukia.
Baby nitumwa hadharani mwa. Ninataka waumie. Hey, lakini wacha nikwambie kitu moja. Unajua siku hizi umeglow.
Hmm?
Hivi. Na tena umenona. Sasa hii at least uko na nyama ya kushikwa shikwa. Though si mimi ndakushika. Ai.
Unajua nini? Peter ana shoot na ana defend.
Uliniacha
Ana shoot na ana defend.
ulinia
Peter hataki kujiachilia, atawachwa na wa vitoto vinaka kama doli doli. So ana shoot alafu anasema ai, mi siwezi.
Lakini nikuulize, mbona uliniacha Dubai nikateseka hivyo? Unajua nimeteseka sana.
Peter, we will talk. Tutaongea.
Hiyo kitu je nitoka kwa akili mpaka saa hii.
Uliteseka kwa nini, Peter?
Sasa hata wewe ulikuwa unajua vile tulikuwa tunawachiliwa, tunakaa hivyo, we never had any fun. Nimeteseka man.
Guys, connect with Adija. Adija, thank you. Connect with Adija.
Sasa kwa nini? Lakini the good thing I protected you.
Mi sitaki kurudia hizi stori za Dubai guys, zinachosha.
Zinachosha, lakini ukweli hujai niambia why I need closure too. Kwa nini mimi niliteseka? Kwa nini?
Mimi nilikuleta Dubai?
Haukunileta.
Bas, pambana na hali yako. I don't know why you came to Dubai. And by the way, mimi sikuwa najua hata Shiro ni nani. I was shocked meeting people I have never seen in my life kwa airport.
It's okay.
Na history ya Dubai, mtu aliwin big ni Shiro Sheri.
Nanyako? Yeah, sure.
She's the winner.
Lakini nikupee siri.
Mm.
Sasa Shiro Sheri anateseka big time.
Bongo. Mtu alipata 30 million coins ateseke aje? Do you know what is 30 million coins?
Nyamaza. Nyamaza wewe, kama una siri unipigie bana.
Anateseka kwa nini?
Vitu zilienda segemnege. Even right now the Dubai laws are on her.
I don't think so.
Ah, nyamaza tu. Unajua kwa nini juzi alikuwa anaongea?
Mm?
Wewe unajua kwa nini juzi alikuwa anaongea?
Mm-mm.
Alikuwa anaongea juu anataka your support, lakini wewe haujui.
Support yangu wapi?
Account ngapi za bank?
Nne zimeshikwa.
Down. Down zote. Alafu mtu akapotea. Haujui?
Guy, mi hizi stori za Dubai sitaki kuziongelelea.
Nyamaza. Najua hutaki because you think you expecting someone back. Never. Utaimuona.
No, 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 no. No, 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 no.
Mtu mwenye amebenefit kabisa mkubwa, mwenye amebenefit ni Punisher.
Ni Shiro Seri.
No, Punisher sahi.
Eh?
Yes. Punisher took everything.
Eh?
Yes. Kiutani tu. Utani kama utani.
Eh. Mimi sijui hizi udaku za King Roso. Mimi unajua King Roso alishanitoa kwa hiyo programu yake, hata sifai kumwongelea.
Huyu takataka anatusiana live na ajui kama nilikunywa hiyo pesa ulituma ni bia moja hivi, nilitumiwa yote, pesa yote.
Nani anatukanana?
Nilitumiwa. Wewe takataka cha ukimwi hapa na mboro inakaa na mboro inakaa matumbo.
Ambieni cha ukimwi akunywe dawa polepole, haituhusu.
Sisi hatukukupea ukimwi wewe fala.
Kunywa dawa polepole cha ukimwi, sambaza ukimwi polepole, haituhusu. Sura kama kuma. Ni nini anapiga nduru kwa TikTok asubuhi kama mwanamke? Kunywa dawa polepole guok. Anatetemeka kama earthquake. Ni sisi tulimpatia ukimwi. He's so bitter.
Imagine. Imagine.